So kama nilivyosema, part time jobs zinakuwa sio za kudumu, na mara nyingi kazi yake inakuwa unafanya ni kwa masaa machache tu. Kama hapo una kazi gani? Umeinvesti, pesa zinaingia, wewe unafanya shughuli zako zingine, huku unakuacha tu. Lakini tofauti kama nilivyoeleza kulitokea kina Masuruli wale, tofauti ni kwamba hawa SME wanadai kwamba wao wamekuja Tanzania kwa ajili ya kudumu na kuwepo kila siku, hawajaja kwa ajili ya kuondoka. Sio kwamba siku msikia imekufa imeondoka, hapana. Wao wanaahidi wamekuja kudumu na wanaahidi mbele kabisa kwamba watatambulika hata na serikali na cha matumaini. Okay, lakini mimi siamini 100%, naamini 50%. Kwa hiyo 50 bado zinakaa pembeni. Sasa kuna trick nahitaji niwape, kwa sababu sisi ni risk takers na tunahofia tusije tuka kama yalotokea kwa Masuruli. Hiki ndicho unachohitaji kufanya baada ya kuinvest wewe, ile siku inapofika, mfano siku ya 7, au kama umeinvest ile siku ya 15, mfano hapa ikifika siku ya 15, hebu toa hiyo 50,400 yako, itoe. Yani kila profit unayopata toa, usirudishe tena, kajaze tu kibubu cha kwenye simu au cha benki, usirudishe tena, acha ule ule msingi. Siku ikatokea dharura hii, kampani inaanguka, kitakachoondoka ni ule ule msingi wako na faida zao wao za kipindi hicho, lakini zingine unakuwa ushanayo ushawalia nyingi hivyo. Ehe, kwa hiyo nakushauri kila muda wa profit unapofika usisite kutoa profit. Heri jaza laini yako au benki yako, lakini usijaze profit unazopewa basi unarundika unarundika unarudisha unarudisha. Siku bismillah inaanguka, ndo unakuwa huna hata buku shoga au kaka au dada sijui mwenzangu, hebu chukueni ushauri huo. Siku inapofika ya withdraw, nenda ka withdraw. Kwa tutasema una withdraw vipi? Hizi si ndo balansi zako? Kichi kibichwa hapa ndo kwako. Hii hapa ni sehemu inayoonyesha available balance kwa siku hiyo, right? Hapa ni kwa ajili rekodi zako zinaonyesha umeweka shingapi, shingapi, shingapi. Hii ni mifano, okay? Ni mifano kwa kuwa nilikuwa ninajaribu, ndio maana imekaa hapa tangu jana nilikuwa najaribu kutoa mifano, lakini ikiwa tayari unakuta inaonyesha kwamba ni tayari haitoandika hiyo pending. Kwa hiyo hizi ni kama pending order. And then alafu okay, hii kuhusu hii crypto nitaja nizungumzie siku nyingine kuhusu hii crypto. Kuna fursa pia hapa kuwekeza kwenye crypto. Okay, wengine wanaita crypto vyovyote vile. Mimi huwa napenda sana kuwa free na mdomo wangu kuongea kile ninachokisikia kuongea. Okay, kwa hiyo hii crypto nitakuja kuzungumzia siku nyingine, na nadhani kama kweli wamekuja kudumu, basi mbele wataleta zaidi ya hii. Hii ni USDT. Nadhani mbele Bitcoin zitakuwepo, nadhani crypto nyingi tu zitakuwepo. Tuombe kheri insha Allah. Kwa hiyo kwa sasa tudili na hapa mobile. Hapa ndo kwa ajili ya kuona balance zako. Kuna watu hapa zinasoma kitu milioni 100, kitu milioni 10, kitu milioni 5, si wengine ndo hivyo. Mimi bado sijawa tayari, sio kwamba naogopa, hapana. Yani so sijawa tayari, sijakaa sawa, lakini na mpango soon, yani ndani ya wiki hii niwe tayari nisha invest. Sina masiara kwenye kurisk. I'm also a risk taker. Hustlers wote ni risk takers. Usiogope kutoa risk, kuna faida. Hili ni somo lingine nitakuja nilizungumzie tena siku nyingine, risk risking. Okay, najua watu wengi hapa hawaelewi. Okay, hapa unapata kama nilivyoeleza referral link zako utakavyokuwa una share watu na wao wana share rewards ndio zitakuwa zinaonekana hapa. Kuna level 1, 2 na 3. Okay, then tuseme Hapa inasoma milioni 5 sasa, au ndo inasoma 5,000 tayari, yani faida. Unataka ku withdraw faida uliyopata, msingi uache faida withdraw. Unaona, utakuja utabonyeza hapa withdraw, uta minimum ni 5,000. Kwa hiyo utaandika kiasi unachotaka ku withdraw. Mfano sasa umepata 50,000, unataka ku withdraw 50,000, right? Utaandika hapo 50,000 na masharti hayo hapo, within 48 hours, minimum withdraw 5,000, withdraw fee 15%, withdraw time saa 3 asubuhi mpaka 11 siku hiyo. Hapa utabonyeza click plus sign boy. Hapa ni namna sasa ya withdraw. Wanataka jina lako ulisajilia na M-Pesa. Kama umesajiliwa Kiduku, Kibimbo au Kibikibo, vyovyote vile vizuri. Usijali kuhusu hili neno bank number. Kama uli deposit kwa USDT uta withdraw kwa USDT, sawa? Yaani hiyo ni crypto. Utaweka address hapo, money itaingia. Lakini kama ni M-Pesa, uta click hiyo, utaikuta tayari M-Pesa. Hapa utaandika namba ya simu ya hiyo M-Pesa. Ukimaliza uta click nini? Submit. Hii uta click hapa submit. Ukisha click submit, unaondoka. Unakuja hapa una click withdraw. Au either ukiclick submit unakuta inaenda moja kwa moja, au utarudi hapa uta click withdraw, then mambo yanakuwa bulbul. Subiria message kwenye simu yako ikutaarifu kwamba ngri ngri ngri, umepokea kiasi fulani, tidididididi, salio lako jipya la M-Pesa ni kiasi fulani. Then life goes on, maisha yanaendelea. As nilivyoambia, part time job ni unafanya kazi kwa muda mchache ndani ya siku au wiki au mwezi huo. Kwa kazi yako ni kukaa tu kuangalia pesa zinakuja mama au baba. Okay, lakini vile vile zinakuwa huwa hazidumu. Japo hawa wamelenga kwamba wamekuja kudumu. Hawajaja ili kuondoka, wamekuja ili wabaki daima na daima. Sawa, mtu anaweza akasema iweje niweke 10,000 nije nipate sijui shilingi ngapi, nipate mihela mingi kama hivyo. Kweli ni swali la kujiuliza. Mwenyewe zamani nilikuwa hivyo hivyo nilivyokuwa boya kama ya kipindi hicho najiuliza. Lakini sasa hali inakuwa ni hivi. Ndio maana nikasema ni special kwa risk takers wenzangu, wale hustlers wote wako tayari ku risk, basi hapa ndo panapowafaa. Ukijiona huwezi kurisk, kile kitendo kwamba huwezi, hapa hapa kuhusu. Na mara nyingi risk takers hawaangalii eti napata hizo hela zinatokea wapi, zinafanya tunataka hizo hela sisi. Wewe unayesema zinatoka wapi nyingi, umeshiba hela, baki na pesa zako. Si wengine ni maskini humu mafukara, tunahitaji pesa. Tunahitaji kujitegemea, tunahitaji njia mbalimbali za kupata pesa. Kwa hiyo njia yote itakayokuja madamu inafaa, kimuhimu ni kuangalia kama ni halal, kuna mambo ya riba yanahusika. Okay, ni tunachukua. Na kuna wengine ambao hawana forbidden laws, wao hata kama kuna riba, yani ni unachukua ili mradi upate pesa. Sasa wewe ukijiona wazazi wako wana uwezo, wewe mwenyewe unatosheka, una uwezo, usihangaike. Unataka kurisk nini wakati uwezo unao? Sisi hohehahe tuachie nini risk takers. Haijalishi sababu iko vipi vipi, sisi tunataka zile pesa na sisi tuzinyakue. Hata siku na siku zikija kuanguka na sisi tumeambulia. Ehe, ujanja ni kama nilowapa, hatujui lini itakuwa down hii. Kwa hiyo usisite ku withdraw profits zako. Kwa hiyo watauliza pesa zinatoka wapi? Pesa hawa wana siri kubwa sana, lakini siri ambayo si siri, lakini wanahofia kwa watu kama nyinyi kuharibia. Kama walivyosema, ni kwa ajili Ya kuchangia maendeleo ya vifaa mbalimbali vya afya duniani, si ndivyo? Yaani wewe unakuwa kama hela yako hiyo unayoweka investment yako kama ni mchango mkubwa sana kwao. Kwa hiyo faida unayopata na wao ni kama zawadi kwao. Unaona, sasa sisi hayo mambo yote hatutaki kuyajua. Sisi madamu unaweka unapata hela inatutosha. Tunahitaji money. We need money wallahi. Pesa ni kila kitu. Dunia ya sasa pesa is everything. Lakini baada ya Allah kwanza, na baada ya haki, baada ya Mungu kwanza. Ndo baada ya Mungu pesa ndo kila kitu. Utachukiwa na ndugu, utatengwa, huna pesa. Ngoja upate pesa zako. Hey, utapendwa na kila mtu. Masimango yote potelea mbali. Lakini sina nia mbaya kusema hivyo. Lengo ni kwamba najaribu kuweka katika mstari hii hali. Na kama nilivyosema, hii special kwa risk takers, na nitaendelea kusema kila siku. Na sikushauri uinvest. Simshauri mtu ainvest. Sikwambii kwamba invest. Ukiinvest, jua umeinvest at your own risk na umekubali ku risk taking kama mimi na wengine ambao tayari wame risk, na unakubali matokeo kwamba ikitokea hali ya kuwin tufurahie, na siku ikatokea hali ya kulose na kulia basi to move on. Nadhani nimeeleweka mpaka hapo. Kwa hiyo risk ni kuriski tu bwana, ili mradi duniani tupate pesa, angalau mtu uweze kujinunulia gauni mwenyewe, suruali mwenyewe, uweze kununua vocha mwenyewe, tutategemea viatu mpaka lini? Kwa hiyo sikushauri invest kama wewe sio ni risk taker na uko tayari kurisk na uko tayari, hauna moyo wa kuvumilivu, don't risk. Lakini kwa wale ambao nadhani unaona uko tayari kurisk, basi link nimekuwekea chini huko kwenye channel description yangu. Uta click na utaenda uta register, na utakavyo register, ukiregister kupitia link, referral link ya mtu fulani, aliyokupa link anapata zawadi na wewe pia unapata zawadi. Kwa hiyo team inakuwa inaendelea kukua kwa mizawadi. So yeah, chochote kipya nitakuja nitazungumzia tena. Usisite kuniuliza swali wowote kwenye WhatsApp, namba yangu iko chini hapo kwenye channel description, utaikuta hapo. Na okay, kuna kwa wale wa forex na crypto pia link ipo kwenye description, utaikuta hapo kuhusu mafunzo na kila kitu, deriv, synthetic indices, kila kitu utakikuta hapo, kimejieleza. Ni wewe kazi yako ni kubofya hizo link, na sana sana link zitakupeleka kwenye Telegram channel. Kuna Telegram channel special kwa wanaotaka mafunzo zaidi kuhusu haya na maelezo zaidi, ushauri na kila kitu, na kuwa tuna discuss na kujadili pamoja kila siku kuhusu masuala haya na kumotivate na kuinspire kila mmoja. Tunashauriana mambo mbalimbali kuhusu SME. Ni group special, link iko hapo chini, itakupeleka moja kwa moja kwenye Telegram group. Utajiunga na tutakuwa pamoja katika kila hatua. Usisite kuniuliza swali lolote lile, nitakujibu kadri niwezavyo. Mwenye maoni kwenye comments toa, mimi nitakuwa najitahidi kuwa mwepesi kujibu comments zenu. Pia vile vile kuna link special kwa forex na deriv na cryptocurrency wanaotaka kujifunza. Kuna group pia litakupeleka moja kwa moja kwenye Telegram ya Delicious Pips. Basi zaidi ya hapo, naomba kama umependa video hii usisahau kulike, pia usisahau kusubscribe channel yetu na ubofye Kale kaalama kakengele ili video yoyote mpya nitakayokuja kuitoa uwe wa kwanza kuiona na kuidadisi. Zaidi ya hapo, namshukuru Allah kwa kuajalia kufika hapa, kunijalia mimi mwenyewe, na tuendelee kutubariki. Maisha yaendelee, tuendelee kuishi, tuendelee kupambana, basi kina kile. Tutaonana tena wakati ujao. Allah ajalie.